Hapa yani unavyotuona hivi, na hata hivi sisi tuko wachache, kwa sababu hapa tunavyoongea hivi mapolisi wamezagaa. Kwa leo wenzetu wote wameogopa kufika hapa, na wote sisi tulikuwa juu ya mlima huko tunaongea na nyani, lakini sasa hivi tumeamua sisi wengine kujikaza hivyo hivyo ili tuje tuongee na mwandishi wa habari. Utusikie ndugu rais huko uliko, utuangalie wenzio kwa macho yote mawili. Tumeshateseka, chakula hivi mpaka sasa hivi hatuna, tupo tu, tumekaa tu. Ndio hivyo ndugu Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusikilize. Mimi hapa nimesimama ni mama mwenzio, nakuomba utusikilize na utuone kwa macho yako yote mawili.
Changamoto kubwa sisi wanamsondo tumevamiwa katika eneo la kilimo. Wameingia kwenye maeneo tunayefanyia kilimo mpaka sasa hivi wanavuna mipunga ambayo tulimwaga sisi. Sababu kubwa, toka mwaka 2021 sisi kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Musa Balali anasema yeye eneo ni la kwake, ni mwekezaji, lakini tukachukua hatua za kisheria tukaenda mpaka mahakamani. Ile swala hii kubwa limeendelezwa muda mrefu mpaka hivi sasa tumepata majibu kwamba eneo hili ndio tutakao tuendelee kulimiliki, na tumeendelea tukalimwaga, tumelimwaga toka mwezi wa 12. Tumelimwaga haya mazao, tumeendelea kuyahudumia. Mwezi wa tano, miezi ya mwezi wa tano kulikuwa na shamba ambalo lilikuwa limetangulia kuiva, tukaenda kufyeka na familia, kwenda kufyeka kwenye familia ile pale, wakaja mapolisi kuja kutufukuza na kupiga mabomu, wanatembea na mabomu. Mapolisi walikuja kama wasiopungua watano hivi kwenye eneo husika ambalo tunafanyia kazi. Ikabidi ndugu mwandishi, si hata kama ni wewe hautasimama, itabidi sisi tuanze kukimbia. Baada ya kukimbia ikaonekana kwamba wale watu waendelee kuvuna yale mazao, wameendelea kuyavuna yale mazao, tumetulia. Mashamba ambayo yalikuwa hajawiva kwa muda wa kipindi hiki tena tumeingia kufyeka. Kuna kama wiki mbili hivi wameingia tena sasa, mapolisi wamekamwagika mpaka wakuu wa vituo wameendelea kuyavuna mpaka hivi saa hizi tunapokuambia hivi saa hizi kombaini ziko mashambani zinavuna. Kwa hiyo tunaomba kwa msaada wa zaidi Mheshimiwa Rais atusaidie kwa tatizo kama hili. Nini serikali kuitusaidia? Tunaomba serikali itusaidie kutatua mgogoro kama huu, kwa sababu sisi tuna familia mpaka sasa hivi tunaishi kama nyani, tuko milimani, hatuna uhuru mpaka sasa hivi unapotuona hivi tunakimbia, tunaishi kwa kukimbia kimbia tu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kututatulia tatizo kama